Habari wanafunzi wa lugha ya Kiingereza. Mimi kama kawaida ni mwalimu wako Mwalimu Paulo, na leo nakuletea mwendelezo wa masomo mbalimbali ambayo tunajifunza pamoja ili tuweze kuelewa lugha ya Kiingereza kwa kutumia lugha yetu ya Kiswahili. Kumbuka kwamba leo ninakuletea mfululizo wa tatu wa mada ambayo itakuwa inahusiana na sentensi za Kiingereza ama sentences of English language. Ikiwa nimeshakuletea sehemu ya kwanza ambayo tulijifunza sauti ama sounds of English language, na tukasema kwamba ni muhimu kabisa kujua jinsi gani tunaweza kuzitamka sauti za Kiingereza ili kutengeneza maana zinazokusudiwa. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya pili tulijifunza maneno ya lugha ya Kiingereza ama words of English language. Tukasema kwamba kwa wewe mzungumzaji, ili uweze kuwasiliana kwa urahisi, inakubidi uwe na maneno mengi sana ya lugha ya Kiingereza ili uweze kuwasiliana kama inavyotakiwa. Sasa hii ni sehemu ya tatu ambayo inahusiana na sentensi kama nilivyosema, ama sentences of English language, na hii ni sehemu nyingine ambayo ni muhimu sana sana ili wewe uweze kujifunza lugha ya Kiingereza. Sasa sehemu hii ya sentensi inahusiana na nini? Sehemu hii ya sentensi inahusiana na ujuzi wa mzungumzaji katika kupangilia yale maneno anayoyafahamu ili kutengeneza sentensi ambazo zinatumika katika mawasiliano ya kawaida. Mara nyingi sentensi hizi zinaundwa kwa kuunganisha yale maneno ambayo tunayajua pamoja na kuleta maana ile ambayo inakusudiwa. Kwa mfano, unaweza ukawa na kitu ambacho unataka kuzungumza, na iko kitu itakibidi uzungumze kwa kujumuisha yale maneno ambayo yanaelezea kile kitu. Na lugha ya Kiingereza ina maneno mengi sana ambayo ni ngumu sana kuweza kuyasoma kwa mara moja. Kwa hiyo wataalamu mbalimbali wa lugha ya Kiingereza na lugha mbalimbali wanapendekeza kwamba haya maneno inabidi yawekwe kwenye makundi yake. Sasa katika mfululizo huu wa kuweka maneno haya kwenye makundi, lugha ya Kiingereza ina maneno makuu nane ambayo yamewekwa katika makundi hayo nane. Na haya makundi yanajumuisha maneno kama nouns ambazo ni majina, pia kuna maneno ambayo yanajulikana kama verbs ama vitendo au vitenzi kwa lugha ya Kiswahili. Pia kuna maneno mengine yanaitwa adjectives ama vivumishi. Kutoka vivumishi kuna maneno mengine yanaitwa adverbs ama vielezi. Vile vile tuna maneno mengine yanajulikana kama prepositions ama vihusishi. Pia tuna maneno yanayojulikana kama conjunctions ama viunganishi. Pia tuna maneno mengine yanajulikana kama articles. Sasa haya maneno ndiyo ambayo tunaotakiwa tujue jinsi gani tunaweza kuyaunganisha pamoja ili kupata maana ambazo tunaweza tukawasiliana nazo kwa kutumia hii lugha ya Kiingereza. Sasa haya maneno nane pia yamewekwa katika makundi makuu mawili. Kuna yale maneno ambayo yana maana kamili, kwa kitaalamu tunaita content words, na kuna yale maneno ambayo yanasaidia yale maneno ambayo yana maana kamili kutengeneza sentensi vizuri ili ziweze kuwakilisha ujumbe ambao unatakiwa. Haya maneno yanaitwa grammatical words. Sasa wewe inabidi ujue ni jinsi gani ambavyo unaweza kuunganisha hizi content words pamoja na grammatical words ili kupata zile sentensi ambazo zinastahili. Kama nilivyosema, content words ni yale maneno ambayo yana maana kamili. Ina maana ukiyataja tu mtu unaweza ukapata maana ya moja kwa moja. Na haya maneno kama nilivyosema yanajumuisha majina ama nouns. Kwa mfano mtu akisema an elephant, An elephant ambao ni tembo kwa lugha ya Kiswahili, unakuwa unajua kabisa tembo ina maana gani. Ama mtu akisema cheza ama kwa Kiingereza play, moja kwa moja unajua hili neno lina maana gani. Au mtu akisema taratibu ama slow kwa Kiingereza, moja kwa moja unajua hili neno lina maana gani. Kwa hiyo haya ni moja kati ya makundi ambayo nayazungumzia, ni moja kati ya maneno ambayo nayazungumzia katika kundi la content words, kwamba ukiyataja tu moja kwa moja maana yake unaipata kamili. Lakini kundi la pili ni haya maneno ambayo yanajulikana kama grammatical words, ambayo maneno yanaenda pamoja na yale content words ili kuleta maana kamili. Maneno haya huwa yana maana pale tu yanapotumika na hizi content words. Maneno haya ni kama articles, labda a, an pamoja na the, maneno kama conjunctions, kama and, because, if na kadhalika. Sasa wewe kama mzungumzaji lazima ujue na ufahamu kwa kina ni jinsi gani haya maneno yanavyofanya kazi. Jinsi content words zinavyofanya kazi ni tofauti na jinsi grammatical words zinavyofanya kazi. Kwa hiyo ujuzi wa kutumia content words pamoja na grammatical words ndio utakufanya wewe uweze kuwasiliana kwa urahisi. Kwa mfano tazama hizi sentensi za Kiingereza hapa. Kwa mfano sentensi ya kwanza, I saw Juma at the market. I saw Juma at the market. Hiyo ina maana kwamba nilimuona Juma sokoni. Or I play football every day. Mimi huwa nacheza mpira kila siku kwa Kiswahili. Ama she is sleeping now. Yeye analala sasa hivi. Hizo sentensi zina maneno, zinajumuisha maneno ambayo ni content words na pia zinajumuisha maneno ambayo niliyosema hapo mwanzo ambayo ni grammatical words. Sasa mpangilio maneno hayo lazima uende kitaalamu ili kuleta maana kamili. Kwa mfano sentensi ya kwanza kama nilivyosema, I saw Juma at the market, nilimuona Juma sokoni. Usipoipangilia vizuri, usipopangilia vizuri yale maneno ya Kiingereza, huwezi ukapata maana kamili. Kwa mfano, badala ya kusema I saw Juma at the market, ukasema labda at saw I Juma market. Ukiangalia ingawaje ina mfumo wa sentensi lakini hiyo haileti maana. Kwa hiyo mpangilio, jinsi ya kupangilia yale maneno ni kitu ambacho pia tutaenda kujifunza pamoja. Unaweza pia kutazama sentensi ya pili, I play football every day. Labda ungesema football play I every day. Hayo maneno yamepangiliwa vibaya, kwa hiyo hayawezi yakaleta maana kamili. Nakumbuka kwamba kila neno ambalo nalizungumzia hapa lina namna yake ya kufanya kazi na maneno mengine ili kupata maana kamili. Kwa hiyo ujuzi huu wa kupangilia haya maneno na kuyafahamu vizuri haya maneno ni sehemu ambayo pia tutajifunza katika mfululizo wetu wa masomo haya. Mpaka hapo tumefika mwisho wa sehemu ya utangulizi ambayo ilikuwa inazungumzia sentence ama sentences of English language, na tukasema kwamba sehemu hii ni muhimu ambayo pia tutaitilia mkazo wakati tunajifunza lugha ya Kiingereza. Sehemu ya mwisho ambayo ningependa kukuelezea ni sehemu ya maana ama meanings of English language ambayo nitakuletea katika mfululizo wa somo ambalo linafuata. Asante.